Thengio muno Mukami. Your Excellency the Deputy President and our next President, Honorable William Samoei Ruto, our entire clergy, led by our General Overseer na clergy wote, familia ya baba wetu Mzee Richard Kaguchia, wote pamoja pia na speaker akiwa hapo ndani, na andũ othe a Mukurwe-inĩ na ageni. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Asanteni sana. Mheshimiwa Deputy President, asante sana kwa kuja kuomboleza na my brother and my friend Honorable John Kaguchia. Na Mheshimiwa Deputy President, utanisaidia mkiwa na clergy kwa sababu nimekuwa tukiomboleza pale kwa Kaguchia Nairobi na pia hapa nyumbani. Na iko ombi nilipeana na sijaona any response. Na kwa sababu mtu anajipenda, mimi ningetaka nianze na yangu kabla hata niende kwa familia. Nasema hivi kwa sababu some of the clergy tumekuwa nao kwa akina Kaguchia nyumbani. Na nikawaambia tulisoma na hii mtu ambaye anaitwa John Kaguchia. Na in fact hata slogan yake huko ilikuwa hiyo tu, iliambiwa na Wamuratha. Tukamchagua akakuwa chairman wa Kenyatta University Students Association. Lakini shida yangu ni moja tu, Mheshimiwa Deputy Rais. Huyu Kaguchia, umeona ile kijiji ametoka, hufai kuambiwa juu umejionea. Iko wewe sitaki kusema sana juu ni majirani, tusikuwe na hujuma. Lakini mwenye macho anaona. So kijana ametoka hapa, amekuja Kenyatta University. Ako huko anasoma, anatafuta bibi. Wakajuana na huyu madam anaitwa Susan. Kaguchia akaanza kuweka bodhe zake hapo. Akaanza bodhe zake hapo. Akaanza Kiswahili yake hapo. Hata ile kizungu haongei iliishia hapo. Nikaona imeshindikana. And because I'm a brother's keeper, nikachukua hiyo jukumu. Juu ya watu wa Gaturi tumekaribia Nairobi sana kuliko watu wa hapa. Mimi nikatetea Kaguchia mpaka akapata bibi huyo anaitwa Susan. Koguo mwana Kaguchia ahikanĩtie, mũndũ ũrĩa wamwetheire mũtumia ti ũngĩ nĩ Ndindi Nyoro. Na akaniambia ati atanilipa. Wakati alipata mimi sikuwa juu sijipendi. Sasa we na hata Susan unakumbuka nikikwambia hata hii jamaa kama ilikuwa imeparara, unakumbuka nikikwambia itikia yeye, pengine future iko different. Afadhali hivyo hutu kuitikia maneno ya wale wadosi wengine wa KU. Juu hii hasara sasa imekuwa mdosi. Hiyo ingine, Mheshimiwa Deputy Rais, hii familia iko na deni yangu na lazima nilipwe. Pale KU nikaweka mkahawa pahali inaitwa KM. Hiyo mkahawa haikukaa hata miezi 3. Huyu Kaguchia anakula, anasema tuonanie kwa darasa atanilipa. Na kwa sababu nimeona ACC yako hapa na tulikuwa na yeye KU, kwa sababu ya mazishi hii tunapumzisha mzee, mpatie siku 3. Kama hata kuwa amenilipa, Mheshimiwa Deputy Rais, nipatie ile request code yako anilipe deni yangu. Ya tatu, deni yangu lazima nilipwe leo tondu ni mwahe kamero na manyinywe muguthecera. Major Donk amka. Major Donk. Mheshimiwa Deputy Rais, hii jamaa ni relative ya Kaguchia side zote mbili. Ni kazini yake kwa mama na ni kazini yake side ya baba. Na vile unasikia kizungu yake huwezi linganisha na ya Mwaura. Unaonaga bunge sana sana, ukiangalia microphone ya bunge ama kamera, kapahali Major Donk yuko, Ndindi Nyoro wako hapo. Si ati ni mpenzi sana na si ati ni mapenzi sana ya hali ya juu. Ilikuja hii jamani karia rais hajui kizungu. So anakaaga bunge, anaamuka kuongea na Kikuyu, huwa anamwambia hapa majina kutranslate direct. Kwa hivyo Major Donk, pia dictionary yangu sasa unilipe kitu mtu wangu. But I really want to eulogize our father Mzee Kaguchia. Huyu mzee amekaa maisha ambayo sisi wote we can learn from. Huyu mzee kama pengine hatujui wenye tumekuja kuomboleza, alipea kanisa shamba yake kwa miaka 16. Walikuwa naombea hapo, wakajenga kanisa, kesha iko hapo kila siku na maombi. Na mimi naona Hiyo maneno yake ya kupenda Mungu na maneno ya Mungu, mimi naona hiyo ndio baraka imekuja sasa. Tuko hapa, hata tukimuaga tunamuaga kwa heshima, kama already kijana yake ni speaker wa Nyeri County. Na kama kuna mtu alikuwa na shaka hapo beleni about giving to God, I think mzee is a very good lesson that when we give to the work of God, it is never in vain. Na ona inyuĩ nĩ mũrona andũ a mũkũrwe-inĩ, mama tũkĩte gũkũ ithuothe, tũgoka andũ arĩa othe airũ, tũkamwethera nginya mũthũngũ, atĩ mathiko nĩ makeragwo kwarĩ na andũ na mũthũngũ ũmwe, na agakorwo nĩ mũthũngũ ũraria nginya Gĩkũyũ. Mwaura, asanti sana. Nikimalizia, jana kama wale wengine wameongea hapa, hata nilikuwa kwa runiga moja jana jioni na nikaona wazee tunaheshimu. I really respect enterprising people, even like the members who met yesterday. But I want to put it very categorically. As a leader here from Mount Kenya region, I have never seen Mount Kenya region as united at this time and at this dispensation. We are united because even Bishop Kagoda told us here earlier that we are people who are respectful also to our leaders. We respect our President Uhuru Kenyatta na viongozi wote. Na kwa hiyo heshima na respect, alikuja hapa Nyeri, akakuja Murang'a, akasema jeshi tumchague miaka 10. Najua ajenda yake ni refu, tusiachie hapo. Akimaliza yake 10, tupe deputy rais miaka yake 10. So I want to say that we are united. And we are united na tuko nyuma ya Deputy President William Ruto. And I also want to tell our fathers that met yesterday with the other candidate, it is good to meet presidential candidates and it is good to unite the region. But I want to ask them very categorically and respectfully, when our people were being chased away at night when it was raining in Kariobangi and Ruai, where was Mount Kenya Foundation? When we have been talking about guaranteed minimum returns for coffee and tea and milk, where was Mount Kenya Foundation? When we have been talking about vitu za watu wetu ziache kuchomwa na hii serikali ambayo tulichagua, where was Mount Kenya Foundation? We want a foundation and we want an organization and we want unity that is about the real people, the common mwananchi, not just the leaders and a few billionaires. Na ngĩrĩkia biũ nĩguo maigue wega, acio maracemanirie ira nĩ tũramahe gĩtĩo, no gũkũ macinani twebangire tene, na tondũ nĩ tũhete rais witũ gĩtĩo, twaugire ũrĩa atwĩrire tũtigũcenjia, yake 10 arĩ Uhuru wa Kenyatta na 10 ĩngĩ tũhe William Ruto, tũthonge tũgĩthonga. Na acio maracemanĩtie no wega no tũmaririkanie rĩrĩa indo cia andũ aitũ ciacinagwo kũrĩa Kario, ciacinagwo cia kũrĩa Nyamakĩma matiaririe. Rĩrĩa andũ aitũ marutagwo nyũmba ciao gũkiuraga na nduma matiaririe. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa bei ya macani na kahũa na iria matiaragia. Nĩ wega mabange maũndũ mao mĩkawa mĩnene, no maũndũ ma raia gũkũ thĩ na ũrĩa tũgathura na ũrĩa ũgũtongoria matigĩre andũ a Mount Kenya region, tondũ tũtirenda interview. Interview ya gĩthurano nĩ gũikia kura. Twĩ amwe andũ a Mũkũrwe-inĩ, nĩ mũkũnyita njamba ĩno ĩgwĩtwo William Ruto, ĩ mũrata wake ũyũ speaker, nĩ mũkũmũrora na ritho rĩa tha. Ngĩmũrora ũyũ to ũguo tũranyorokia kĩharu, ona gũkũ Mũkũrwe-inĩ ũyũ no atuĩke mũmbunge. Asanteni sana na Ngai amũrathime.